Chama cha kutetea maslahi ya waalimu KNUT kimetoa ilani ya mgomo tarehe 1 mwezi Septemba iwapo tume ya kuwaajiri waalimu TSC itashindwa kushughulikia malalamishi yao pamoja na mapendekezo yaliyotolewa na walimu ili kuimarisha viwango vya elimu nchini. Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion amesema kwamba ni sharti tume ya TSC itekeleze mpango wa kuwapandisha ngazi zaidi ya waalimu 30,000, vilevile kuondoa mikataba ya utendaji kazi ambao wanadai kwamba inawafunga.
We have the branch executive.
Walimu kutoka kaunti ya Embu wameonyesha ghadhabu yao kwa tume ya kuajiri walimu TSC, wakisema kuwa hatua ya tume hiyo kukataa kushughulikia mapendekezo yaliyotolewa na walimu, wakisema ndio sababu kuu ya kudorora kwa viwango vya elimu humu nchini. Wakiongozwa na katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion, walimu hao wameshinikiza kusimamishwa kwa sera inayotoa uhamisho wa walimu yenye nia ya kutoa usawa wa idadi ya walimu kote nchini.
Why are we borrowing systems of managing teachers that do not work? It intimidates teachers and it deprofessionalizes teaching. So from 1st of September, hii tunaitupilia mbali.
Walimu hao aidha wanaitaka TSC kuwapandisha vyeo walimu zaidi ya 30,000 kulingana na jinsi wamehitimu kimasomo na wala sio kwa kuzingatia tathmini ya utendakazi wao. Wameonya kuwa TSC isipotekeleza mapendekezo hayo, basi taifa lijitayarishe kwa mgomo mwingine. Wametaja uhamisho wa walimu kuwa sababu kuu ya migomo katika shule za upili na wanataka kurejeshwa kwa adhabu kwa wanafunzi.
Students know too well that even if they beat up a teacher, the next destination will be a place to be guided and cancelled. It is also time that we review some of these policies.
This limitation of, oh, you can't stay in a school for a, what is wrong with that? If you are doing well, stay on, as long as nobody's complaining.
Akizungumza katika mkutano wa walimu wa kila mwaka kaunti ya Embu, Sossion ameitaka TSC kushauriana na walimu kabla ya kutekeleza baadhi ya sera. Caroline B, KTN News.